Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tukufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi.
Amen.
Jana tulikuwa tuna somo zuri. Hivi kuna mtu duniani hapendi toba kweli? Kila mtu anatamani toba, lakini sasa jana ya kweli ambayo tunaipata ndani ya nani? Ndani ya Mungu na Yesu Kristo. Yeah.
Amina.
Sasa leo tuna siku ya Jumatatu tunaangalia neema ya kutosha. Basi kabla ya kwanza tupate ombi.
Amina.
Neema imefunguliwa, ni kwa ajili ya watu wote, hauitoi kwa kipimo wala kwa ubaguzi.
Amen. Amina.
Baba, tufungulie neema hii pia na mtazamaji tuweze kuona zawadi hii, zawadi hii ya kipekee kabisa katika ulimwengu huu.
Amen. Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen. Amina. Shaona birika
Birika,
inatoa maziwa, yale maziwa, lakini maziwa yamejaa hivi, ila inatoa kidogo kwenye kikombe.
Kuna uchafu umeziba au
Yesu moyo wake umejaa huruma, Baba umejaa huruma. Hebu sikiliza anavyozungumza katika Zaburi ya 103 mstari wa 8, anasemaje?
Zaburi,
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
huruma na neema, haoni hasira upesi,
Alafu hata yeye mwenyewe amewahi kutamka maneno hayo mwenyewe katika Kutoka 34 mstari wa 6, Bwana Bwana mwingi wa rehema na huruma. Anajitangaza sifa zake. Kuna watu wengine wanasema mimi tajiri, mimi ni rais au mimi ni bosi. Hizo ndio sifa anazozitangaza. Yaani Mungu akiamua kujitangaza yeye anatangaza kwanza, mimi sio mwepesi wa hasira, mimi ni wa rehema, ni huruma.
Yeye ni sio mwepesi wa hasira, anafadhili, mwingi wa rehema.
Sasa unaamini uamini?
Na sadiki.
Mtunga Zaburi anaamini na wewe unaamini.
Naamini.
Sasa twende tusome taratibu tunapozungumzia habari ya neema ya kutosha, neema ya kusamehe dhambi, ya kuinua dhambi kutoka mautini, kumrejesha sawa na Mungu, sawa na jirani. Hii neema inatosha kiasi gani? Twende katika mafungu haya yafuatayo, Warumi sura ya 6 mstari wa 23, alafu utaenda Warumi 5 mstari wa 20 na 21.
Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 5:20-21 anasema, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Na twende sasa taratibu, tutafune dhambi na neema, ipi kubwa zaidi?
Neema,
Mauti na uzima, ipi ni kubwa zaidi?
uzima, uzima,
Mshahara wa dhambi ni mauti. Ehe, lakini zawadi ya Mungu anasema ni uzima wa milele.
uzima wa milele.
Ile ni mshahara, hii ni zawadi.
Hii ni zawadi. Malipo. Hii
Hii ni neema, ile ni malipo.
ni neema. Hii ni malipo.
Unavuna unachokipanda,
Unachokipata. Huku sio kwamba alikuwa na ulazima wa kutoa, lakini amekupatia zawadi.
na ni uzima wa milele, uzima wa Mungu. Maana Mungu ndio wa milele.
Uzima wa Mungu.
Haya, dhambi ilipozidi, anasema neema ilikuwa nyingi zaidi. Pale msalabani, mimi nadhani pale ndio ilifika kilele, zaidi ya kuchuma tunda, zaidi ya uasi wa kule jangwani wana wa Israeli. Hapa ni taifa ambalo limepokea Torati, Zaburi na manabii. Hawa ni watu ambao Kristo aliwatarajia anapokuja wampokee kama mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Baba. Na kweli.
Wakamkataa. Ameponya wagonjwa wote, wamemkataa. Amefufua watu, wanamshikia mawe, wanamuuliza Yesu, anauliza mnataka mnipigie nini? Anasema wewe si unajifanya mwana wa Mungu. Yaani kosa lake ni mwana wa Mungu. Umeona dhambi ilivyo kubwa sana.
Chuki dhidi ya Mungu kwa mwanawe, maana wanatambua kabisa huyu ni mwanawe, lakini hawamtambui, hawamtaki.
Wanataka umuue
Sasa ile dhambi zilikuwa ni kubwa sana.
kubwa sana.
Neema ingeweza kufua dafu kuingia hapo kweli, kwa sababu pale anasema kama umenikataa mimi basi ndio tumemalizana hivi. Lakini upande wa pili wa ufufuo, eti neema inatangazwa, jamani, msamaha unatolewa. Au pale msalabani, Baba uwasamehe, hawajui, hawakusoma kwenye Torati kwamba atamtoa mwanao, atakuja. Isaya 53 hawakusoma. Ni kwamba dhambi iliwadanganya na ilionyesha jinsi ilivyo mbaya sana. Inaweza kuwadanganya washika Torati wakafanya maajabu. Hakuna watu ambao wana sikiliza sasa, mahali ambapo dhambi zinafanyika pakubwa, sio kwenye madanguro na vijio vya wavuta bangi, ni makanisani ambako injili inahubiriwa, tuseme, yaani Mungu anafahamika si kwa kazi za uumbaji tu, kila mmoja anajua Mungu ndio yupo na nini na nini, neno lake wanalo, na bado wana nina pause kidogo kwa sababu nataka nizungumze kitu, lakini nikasema hapana. Wewe ukiwa ndani ya Kristo, wewe ukiwa ndani ya Kristo, hawa Wayahudi ni tofauti na hawa walioko ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo unamsulubisha mara ya pili, maana ulishamuona tayari ulikakubali. Sasa wale waliomsulubisha Yesu, Petro anavyowaambia katika Matendo sura ya 3, ndugu zangu, hamkujua, mlimsulubisha, hamkujua, tubuni sasa mrejee.
Amina.
Na neema pale ndipo inapokuwa kubwa zaidi,
Kubwa zaidi.
wanasamehewa kana kwamba hawakumsulubisha Kristo. Ila sasa angalizo, tutende dhambi kwa sababu ili neema izidi kuwa nyingi, tumsulubishe Yesu mara ya pili.
Hapana.
Anasema tuendelee, si alitusamehe mara ya kwanza, atatusamehe hata sasa hivi.
La hasha. La hasha.
Tumuumize tu Kristo. Anakwambia acha dhambi, wewe unaendelea tu. Msukumo, anaumia, Roho wa Mungu anaumia ndani yako, anasema sio nilifanya tu, nitaendelea kufanya hiyo hii si mara moja moja, kwani no, no. Lakini neema inatosha kwa mwenye dhambi atubuye, anaitambua dhambi ilivyo kubwa na upendo wa Mungu unaosamehe ulivyo mkubwa, na anachagua kuangukia upande wa neema ya Mungu, anaokolewa.
Amen. Amina.
Inakufariji vipi kusikia mafungu haya? Bwana amejaa huruma, karama ya Mungu ni uzima wa milele, neema ilikuwa nyingi zaidi ya dhambi. Na tena mahali fulani pengine Warumi 5:8 anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hivi hii neema inakuachaje? Unaichukuliaje?
Nilivyochukulia neema ni kwamba ni upendeleo ambao wanadamu tumepewa wote, na naichukulia kama ni nafasi ya pili. Ya kwanza Adam, Kristo ndani ya Adam hatukujua, lakini nafasi ya pili hii mimi niseme ametuonyesha kabisa pendo lake kwa kumtuma mwanaye.
Sikujua, tulidanganywa.
Sidhani kama kuna excuse yoyote kwamba kweli sasa uone sawa, unaweza kusema kwanza, lakini sasa hivi kwa kupitia kifo cha Yesu Kristo umeona upendo wa Mungu, na anasema anatupatia kwa wanadamu wote, hana upendeleo. Kama nasema, na anasema ni zawadi.
Kwa hiyo kwako wewe neema unaona inatosha, inatosha kukuokoa, hata dhambi haina ladha tena.
Mimi naona neema inatosha, inatosha kuniokoa kabisa, haina ladha, haina ladha kabisa. Nachoangalia nini? Na ile neema inavyonisukuma mimi, hainisukumi kutenda dhambi kwa sababu yenyewe ipo itaniokoa, hapana, bali inanisukuma mimi kuendelea kuwa bora tokea jana. Hata kama ikatokea nimeteleza, bado naamini kwamba Mungu ananitengeneza kuwa bora.
Sema ukweli, wewe ni kijana bado. Dhambi na mshahara wake.
Dhambi na mshahara wake.
Samsoni ukimkumbuka huko na nini, na kwamba umempokea Kristo Yesu sasa hivi, unaweza kusema huku inatosha zaidi.
Inatosha zaidi.
Rafiki yangu, wewe sijui unasemaje?
Na kama hujampokea Kristo Yesu, jaribu kwanza. Na naamini tungekuwa na muda ungeweza kusimulia zaidi. Yani ule mshahara ule unafanya kazi ngumu, mshahara wenyewe machungu tu makubwa, aibu na kudharauliwa tu. Huku ni uzima, ni utumishi, ni karama, ni kupokea, ni uzima na amani.
Amina.
Karibu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neema iliyofunuliwa inayotukataza
Amina.
kurudi tena katika utumwa wa dhambi na aibu. Sasa hii neema hii endelea kuifunua hata kwa msikilizaji wetu. Inatosha kumwokoa, inatosha kumsamehe, inatosha kumsafisha, inatosha kumtembeza uzimani. Neema yako Baba ikafanye kazi hata sasa, na tena uturudishe kwa masomo mengine, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chetu. Tumefikia tamati msukumo wa sorry, ya neema ya kutosha. Tunaingia siku ya mwisho ya Alhamisi kabla ya kufika Ijumaa. Vazi la gharama kubwa sana.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amen.
Mimi ni Arnold Lubinza.
Enos Makalindile.
Karibu sana siku ya kesho. Hapa ni Dar es Salaam, Tiponi.